عليك ثار الله، نحن مبرة.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A'udhu billahi samiun alim minash shaitani al-la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Khaliqul khalaiqi ajma'in. Thumma salatu wassalam ala al-mab'uth rahmatan lil alamin Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Qala Allahu ta'ala bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu udhkuru ni'matallahi alaykum idh ja'atkum junudun fa arsalna alayhim rihan wa junudan lam tarawha wa kana Allahu bima ta'maluna basira. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Ndugu zangu, bado tupo katika mwezi wa Rajab, mwezi ambao tumo ndani ya ugeni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwezi ambao fadhila za mwenye kufunga, fadhila za mwenye kuswali, fadhila za mwenye kusimama katika mwezi huu, mwezi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunakuwa ndani ya ugeni wake, basi mwenye kuyafanya yote hayo anakuwa ana fadhila nyingi sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia ni mwezi ambao fadhila zake ziliongezeka kwa mazazi matukufu ya Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Ni mazazi ambayo lau tukikaa na kuyatafakari fadhila zake na ubora wake, basi tunalazimika kuyazungumza miaka na miaka, kwa sababu amezaliwa Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib ndani ya mwezi wa ugeni wa Mwenyezi Mungu, lakini aliyezaliwa ni katika watu bora wa Mwenyezi Mungu, lakini amezaliwa katika mahala patukufu ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaichukulia kama ni nyumba yake tukufu, ambapo ndiyo kibla cha Waislamu wote ulimwenguni, ambapo tunapaswa kupaelekea wakati ambapo tunasimamisha ibada zetu za swala. Ndugu zangu, tunapoambiwa ya kwamba Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam amezaliwa ndani ya Kaaba tukufu, maana yake ni nini? Kinachokusudiwa ni nini? Kinachokusudiwa ni kwamba kiongozi huyu Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib ni mja ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemfadhilisha zaidi ya waja wengine wote, kiasi kwamba ameteua mahala pake pa kuzaliwa iwe ndani ya nyumba yake ile tukufu, kitu ambacho katika historia ambayo imezungumzwa ndani ya Qur'ani tukufu, wala katika historia ambayo imezungumzwa na maulama wetu katika vitabu vyao, hakuna aliyepata nafasi hiyo isipokuwa mtu mmoja peke yake. Tangu kuumbwa kwa ulimwengu huu mpaka mwisho wa ulimwengu huu hakuna mwenye hiyo nafasi isipokuwa yeye peke yake Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ndugu zangu, historia ya ujenzi wa Kaaba tukufu ama historia ya ujenzi wa nyumba ya Mwenyezi Mungu tukufu ni historia ambayo imeanza tangu kuumbwa kwa Nabiullahi Adam alayhi salam, pale ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtaka kutoka katika bustani ile aliyokuwa akiishi na kuja ulimwenguni na kuanza maisha ya kiulimwengu, maisha ya kimajukumu, maisha ya kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kitu cha kwanza alimuonyesha mahala ambapo nyumba yake tukufu inatakiwa kujengwa. Hivyo kazi yake ya kwanza Nabiullahi Adam alayhi salam ilikuwa ni kusimamisha msingi wa nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nyumba ambayo itakuwa ni marejeo ya waja wake katika ibada yake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini baada ya kupita zama na zama, nyumba ile ilikuwa ikibomoka, ikianguka, na kila nabii aliyekuwa akija alikuwa akiamrishwa kwenda kuisimamisha, na mpaka ilipofika wakati wa Nabiullah Ibrahim alayhi salam, na yeye ndiye aliyenyanyua msingi na kuisimamisha ile nyumba ikasimama imara, akiwa yeye na msaidizi wake kijana wake ambaye ni Nabiullah Ismail alayhi salam. Na ndipo Nabiullah Ibrahim alayhi salam baada ya kumaliza kujenga jengo lile, jengo ambalo aliliombea dua na kuwaombea watu ambao watarejea katika jengo lile, ni kwa ajili ya kumuomba Mwenyezi Mungu na kumwelekea Mwenyezi Mungu, na kisha akawaombea watu wa maeneo yale kwamba Mwenyezi Mungu awaruzuku minathamarat, awaruzuku mema na mazuri mengi sana. Na ndio maana leo hii tunaona wakazi wa maeneo yale ambayo yana nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wamejawa na neema nyingi sana. Hiyo ni athari ya dua ambayo Nabiullah Ibrahim alayhi salam aliiomba na aliisoma kwa ajili ya watu wa maeneo yale. Lakini pamoja na yote hayo, katika nyumba ile hapajawahi kuzaliwa mtume wa aina yoyote, iwe ni katika wale mitume ulul azmi ama katika wale manabii ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewatuma, ambao ni idadi yao ni zaidi ya 125,000, lakini hakuna aliyepata nafasi ile. Lakini sababu ni nini ambayo imepelekea yote hayo? Kwanza tufahamu ya kwamba kila nabii alizaliwa kutokana na mazingira yake aliyokutana nayo. Nabiullahi Adam alayhi salam aliumbwa pasina baba, lakini katika mazingira tofauti na ulimwengu, tofauti na dunia. Nabiullahi Nuh alayhi salam alizaliwa katika nyakati za watu wamejawa na kufuru, wamejawa na shirki, wamejawa na ibada isiyokuwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo katika zama zile ilikuwa ni vigumu kwake yeye kupewa sharafu ya kuzaliwa ndani ya Mwenyezi Mungu, ndani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nabiullah Ibrahim alayhi salam amezaliwa kipindi ambacho kiongozi wa kisiasa na kitamaduni ambaye ni Namrud, Mwenyezi Mungu amlaani, alikuwa akiua kijana yeyote wa kiume ambaye anazaliwa katika zama zile.
Hivyo mazazi ya Nabiullahi Ibrahim alayhi salam yalilazimika kuwa ya kificho, tena ndani ya mapango, kiasi kwamba kuzuia athari ya kupatikana Nabiullahi Ibrahim na kuweza kuuawa na utawala ule wa kidhalim. Hivyo kwa zama zile na kwa wakati ule ilikuwa ni vigumu kwa Nabiullahi Ibrahim ambaye ni maarufu kwamba ndiye rafiki wa Mwenyezi Mungu kupata nafasi ya kuzaliwa katika nyumba ya Mwenyezi Mungu. Lakini na manabii wengine, Nabiullahi Musa alayhi salam, wakati wa mazazi yake yeye alizaliwa kipindi cha utawala wa Firaun, ambaye alishapewa bishara ya kwamba atazaliwa kijana ambaye atakuja kuangusha ufalme wako na cheo chako. Hivyo kupambana kutoanguka kwa ufalme wake na cheo chake, Firaun alitoa maagizo ya kwamba kila kijana atakayezaliwa kipindi kile auawe. Hivyo kwa mazingira kama yale, Nabiullahi Musa alayhi salam alizaliwa kwa kificho na kwa mashaka makubwa, lakini alizaliwa kipindi ambacho mama yake alilazimika kumweka mwanaye katika kisanduku na kumweka katika ziwa na baadaye kumwachia aende peke yake. Nabiullahi Isa alayhi salam ni nabii ambaye amezaliwa kipindi ambacho Mayahudi walikuwa wakipambana na manabii, wakiwapotosha na kuwakadhibisha manabii, bali walikuwa wakifanya kila namna ya kutaka kueneza fikra zao potofu na kuchafua itikadi sahihi ya kimwenyezi Mungu, bali kupinga uwepo wa nabii na manabii katika zama zao. Lakini pia zaidi ilikuwa ni kupotosha thamani ya mwanamke katika kumwelekea Mwenyezi Mungu na kumtumikia Mwenyezi Mungu, ambapo Alqidisatu Maryam al-Adhra alikutana na upinzani mkubwa kwa kuwa yeye ni mwanamke, kwa kuwa yeye hafai kuingia mahala patakatifu, mahala ambapo wanaopaswa kuingia ni wanaume peke yake. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataka muujiza wa kuzaliwa kwa Nabiullahi Isa alayhi salam utokee kwa mama huyu mtukufu katika wakati ule, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kudhihirisha utukufu na uwezo aliokuwa nao mbele ya waja katika zama zile. Hivyo kwa mazingira kama yale ambapo mama yule alikuwa akipambana kwa ajili ya kudhihirisha utukufu wake, kwa ajili ya kudhihirisha utukufu wa kile alichokifanya, kwa ajili ya kudhihirisha utukufu wa ile ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa mazingira kama yale ilikuwa ni vigumu sana Nabiullah Isa alayhi salam kuzaliwa katika nyumba ile tukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad, mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika mji wa Makka, ndani ya mji wa Makka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitaka mazazi yale yawe ni kisafisho, yawe ni mazazi ambayo ni kwa ajili ya kuandaa mazazi mengine matukufu ambaye ni Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib, asikutane na uchafu wa aina yoyote, kwa sababu Mtume Muhammad Sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipozaliwa, wale majusi ambao walikuwa wakifanya ibada ya kuabudu moto kwa zaidi ya miaka 1000, moto ule ulizimika papo hapo baada ya kuzaliwa Mtume Muhammad. Lakini pia ibada ya masanamu, wale wote ambao walikuwa wakiabudu masanamu, masanamu yale yalianguka kwa kile kitendo cha kuzaliwa mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bali ibada zingine zote ambazo hazikuwa za kimwenyezi Mungu zilififia na zilianguka kwa kuzaliwa tu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini nuru yake ilienea ulimwenguni kote, ilienea kiasi kwamba watu na wakazi wa maeneo yale ya miji ile ya Makka waliona nuru ilivyoenea kutoka nyumba ile aliyozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam mpaka kuungana na mbingu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo kila mmoja aliona ya kwamba leo hii amezaliwa mtu mbora, mtu mtukufu, mtu ambaye ana mafungamano ya moja kwa moja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mbingu ilibadilika, muonekano wa mbingu ulibadilika, ulikuwa ni muonekano wenye kupendeza, wenye kufurahisha. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakumpa nafasi hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuzaliwa ndani ya nyumba yake tukufu, pamoja na kwamba yeye ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu, yeye ndiyo Habibullah, yeye ndiye ambaye Mwenyezi Mungu anaangalia kipenzi chake anataka nini ili amfanyie. Mwenyezi Mungu ndani ya nyumba yake kipindi hicho kulikuwa kuna masanamu. Ndani ya nyumba yake na wakazi wa maeneo yale walikuwa wanaabudu masanamu. Hivyo kulitakiwa kuandaliwa mazingira ya yule ambaye atakuja kuyatoa masanamu hayo, atakuja kuyavunja masanamu hayo, ambaye si mwingine ni Ali ibn Abi Talib salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Ndugu zangu, mazazi yale ya Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam katika kuzaliwa kwake ndani ya Kaaba, maneno haya si maneno ya kuzushwa wala si maneno ya kutungwa na wafuasi wa Ahlul Bait alayhimu salam. Tuna uthibitisho mwingi sana ambao umejaa katika vitabu vyetu, vitabu vya maulama wa Kishia, lakini pia hata katika maulama wa Kisunna wanathibitisha kwamba Ali ibn Abi Talib amezaliwa ndani ya Kaaba. Katika kuelezea hayo nitanukuu riwaya ambayo imetajwa katika Biharul Anwar, ambapo katika riwaya hiyo Fatima bint Asad anatuelezea wakati anafanya mazungumzo baada ya kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anampa habari njema Abu Talib. Anampa habari njema Abu Talib ya mazazi matukufu ya Mtume. Lakini Abu Talib ana yeye anampa bishara, anampa habari njema Fatima bint Asad ya kwamba na wewe utajifungua kijana ambaye atakuwa ni msaidizi na ni wasii wa huyo aliyezaliwa. Riwaya ni kutoka kwa Al-Mufaddal ibn Umar qala sami'tu Aba Abdillah Sadiq alayhi salam yaqul lamma wulida Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam futiha li Amina bayadhu Faris wa qusuru Sham fajaat Fatimata bint Asad ummu amir almu'minin dhahikatan mustabshira fa'alamathu ma qalat Amina faqala laha Abu Talib watata'ajjabina min hadha innaki tahmilina watalidina biwasiyihi wa wazirihi. Riwaya kutoka kwa Mufaddal Ibn Umar katika masahaba wakubwa sana wa Aba Abdillahi Sadiq alayhi salam, anasema ya kwamba nimemsikia Aba Abdillahi Sadiq akisema ya kwamba alipozaliwa mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mazazi yale ilikuwa ni kufunguliwa kwa Amina ambaye mama yake Fatima, kiongozi ama uongozi wa miji ile ya Kifursi pamoja na makasiri yaliyopo katika mji wa Sham ambapo yalikuwa ni makao makuu ya Ukristo katika kipindi kile. Kwa hiyo Fatima anamwambia Abu Talib ya kwamba alipozaliwa Mtume ilikuwa ni ufunguzi wa Amina kwa uongozi wa biladi Faris na kusuru Sham. Lakini wakati anamwambia maneno hayo, kanat dhahikatan mustabshira, Fatima binti Asad alikuwa ni mwanamke ambaye akicheka akijawa na furaha na habari njema hii. Kisha Abu Talib anamwambia ya kwamba watataajabin min hadha, unastaajabika kwa hili, innaki, hakika ya wewe utakuja kuwa mjamzito na utajifungua, innaki tahmilina watalidina biwasiyihi wa wazirihi, hakika ya kwamba wewe utajifungua mtu ambaye atakuja kuwa wasii wa huyo aliyezaliwa kutoka kwa Amina. Utakuja kujifungua mtu ambaye atakuja kuwa ni waziri wa huyo ambaye amejifungua Amina. Riwaya hii inapatikana katika Biharul Anwar. Ndugu zangu, Amirul Mu'minin yeye kwa baba yake ni mtoto wa mwisho, hakuwa mtoto wa kwanza. Fatima binti Asad alijifungua mtoto wake wa kwanza aliyekuwa akiitwa Talib, na akajifungua mtoto wake wa pili alikuwa akiitwa Aqil. Alijifungua mtoto wake wa tatu akiitwa Jaafar, na akajifungua mtoto wake wa mwisho ni Ali. Kwa mujibu wa riwaya tunaambiwa kila mtoto wa Abu Talib alipishana na mwenzake kwa muda wa miaka 10. Maana yake ni kwamba baada ya kuzaliwa Talib, baada ya miaka 10 akazaliwa Aqil, kisha baada ya miaka 10 mingine akawa amezaliwa Jaafar, kisha baada ya miaka 10 mingine ndipo akazaliwa Ali ibn Abi Talib. Hivyo baina yake yeye na kaka yake wa kwanza Talib ni utofauti wa baina wa miaka 30. Lakini pia ajabu ya mazazi haya ni kwamba Fatima binti Asad wakati alipofikwa na wakati wa kujifungua, badala ya kutafuta msaada wa wanawake wenzake na kufanya maandalizi ya kuzaliwa mtoto yule, Fatima binti Asad alielekea katika Kaaba tukufu. Maneno haya na kisa hiki cha kuzaliwa kwake kinanukuliwa kwetu na Yazid ibn Qa'nab, mmoja kati ya masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala Yazid ibn Qa'nab, kuntu jalisan ma'a al-Abbas ibn Abd al-Muttalib wa fariqun min Bani al-Uzza. Huyu Yazid ibn Qa'nab anatuelezea kisa cha mazazi haya matukufu, anasema ya kwamba alikuwa amekaa yeye pamoja na Abbas ibn Abdul Muttalib pamoja na kikundi cha watu wanaotokana na Bani al-Uzza biizaa baitillahi al-haram, Idh aqbalat Fatimata bint Asad ummu amira almu'minin, yeye alikuwa amekaa maeneo karibu na nyumba ya Mwenyezi Mungu tukufu. Akaja Fatima binta Asad, mama yake Amira almu'minin, wa kanat hamilata bihi litisaati ashhur, na Fatima kipindi hicho alikuwa ni mjamzito wa Amirul Mu'minin wa miezi 9. Wakad akhadha at-talaq faqalat, na katika wakati huo Fatima binti Asad alikuwa amefikwa na wakati wa kujifungua na uchungu wa kujifungua. Faqalat, Fatima akawa anasema wakati yupo katika nyumba ile tukufu ya Kaaba, anasema rabbi inni mu'minatun bika, Mola wangu mimi ninakuamini wewe, wa bima jaa min indika, na kila kilichokuja kutoka kwako, min rusulin wa kutubin, kutokana na wale mitume uliowatuma na vitabu vilivyokuja. Wa inni musaddikatun bikalami jaddi Ibrahimu al-Khalil, na mimi ninasadikisha maneno ya babu yangu Ibrahimu al-Khalil. Wa innahu bana al-bayta al-atiq, na kwamba yeye amejenga nyumba tukufu. Fabihaqi alladhi bana hadha albayt, kwa utukufu na kwa haki ya aliyejenga nyumba hii. Wa bihaqi almauludi alladhi fi batni, na kwa haki ya mtoto ambaye yupo katika tumbo langu. Lamma yasarta alayya wiladati, isipokuwa Mwenyezi Mungu nifanyie wepesi katika kujifungua kwangu. Qala Yazid ibn Qa'nab fara'ayna albayta wa qad infataha an dhahrihi wa dakhalat Fatimata fihi thumma ghabat an absarina. Yazid ibn Qa'nab anatuelezea kwamba baada ya maneno hayo tukaona nyumba ile tukufu ikijifungua, ikipasuka kule nyuma kwake. Baada ya kupasuka kule, fadakhalat Fatima, Fatima binti Asad akaingia. Kisha Fatima akapotea mbele ya macho yetu. Waltazaka alhait, kisha ule ukuta ukarejea kama ulivyokuwa. Farumna an yanfatiha lana quflu albab, tukaenda kupitia mlangoni, mlango wa Kaaba, tukaenda ili tufungue kupitia funguo tuingie ndani. Falam yanfatih, kufuli ile haikufunguka. Faalimna anna dhalika amrun min amri llahi azza wa jalla, tukafahamu ya kwamba hili ni jambo miongoni mwa mambo ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Thumma kharajat ba'da rabi', kisha baada ya kupita siku 4 akatoka Fatima binti Asad wa biyadiha Amirul Mu'minin salatu rabbi wa salamuhu alayha. Salamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad. Thumma qalat, ndugu zangu tuangalie vizuri hapa. Baada ya kutoka katika nyumba ile amemshikilia Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib, na taarifa ilikuwa imeshaenea katika watu, kwa watu wa Makka. Watu wote wanataka kujua nini kitaendelea, watu wote wanataka kujua nini kimejiri. Alipotoka Fatima binti Asad, qalat, akasema inni fuddiltu ala man taqaddamani minan nisa, mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenipa ubora na utukufu kuliko walionitangulia katika wanawake. Lianna Asiya binta Muzahim abadatillah azza wa jalla sirran fi mawdhi' la yuhibbu an yu'bada Allah fihi illa ittirara. Hakika ya Asiya ni katika wamama ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewatukuza na kuwapa cheo kikubwa sana mbele ya waja wake wote katika zama zile. Asiya alikuwa akimwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kwa kificho, na alilazimika kufanya ibada katika maeneo ambayo Mwenyezi Mungu hapendi kufanyiwa ibada katika maeneo yale isipokuwa kwa dharura. Kisha Fatima binti Asad anaendelea kwa kusema, wa inna Maryama binta Imran hazzat an-nakhla al-yabisa biyadiha hatta akalat minha rutaban janiya. Na hakika ya Maryam binta Imran, Maryamul Adhra, Maryam mtukufu, Bikra Maria, ya kwamba yeye baada ya kujifungua kwake alilazimika kutikisa mti wa mtende ambao ulikuwa umekauka ili rutab za tende zidondoke, apate kula na arejeshe nguvu yake ya baada ya kuwa ametoka kujifungua. Wa inni, Fatima binti Asad anazungumza sasa yeye, wa inni, ya kwamba yeye Fatima binti Asad mama yake Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib anasema, wa inni qad dakhaltu baita Allahi alharam faakaltu min thimari aljannati wa arwaqiha falamma aradtu an akhruja hatafa bi hatif ya Fatima sammihi aliyan fahuwa aliyun wallahu alaliyu al'a yaqul inni shaqaqtu ismuhu min ismi wa addabtuhu biadabi wa aqaftuhu ala ghamid ilmi wa huwa alladhi yuksiru al-asnama fi baiti wa huwa alladhi yuadhdhin fawqa dhahri baiti wa yuqaddisuni wa yumajjiduni fatuba liman ahabbahu wa ata'ahu wa wailun liman abghadahu wa asahu. Allahumma salli ala Muhammad. Fatima binti Asad anatuambia mikononi mwake amemshika Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam, ya kwamba na mimi nimeingia katika nyumba ya Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu akanikirimu kwa kunipa matunda na riziki kutoka katika pepo yake kipindi chote ambacho yupo ndani ya nyumba ile tukufu. Baada ya mazazi yale matukufu na kupita masiku hayo, alipotaka kutoka anasema hatafa bi hatif, nikasikia wito wa yule mwenye kuita, na aliyekuwa anaita si mwingine ni Jibrail alayhi salam, aminullah. Jibrail ambaye ni mjumbe anayetumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kazi maalum na kwa ujumbe maalum. Jibrail ndiye aliyewasiliana na Fatima binta Asad akimwambia, ya Fatima samihi Aliyan, ewe Fatima mwite Ali. Fahuwa aliyun, na huyo ndiyo Ali. Wallahu al-aliyu al-a'la yaqul, Mwenyezi Mungu ambaye ni mkubwa aliyetukuka anasema, inni shaqaqtu ismuhu min ismi, hakika mimi Mwenyezi Mungu nimetoa jina lake kutokana na jina langu mimi. Wa addabtuhu biadabi, na nikamadabisha kwa adabu zangu. Wa waqaftuhu ala ghamid ilmi, na nikamsimamisha na nikampa ukubwa wa elimu yangu. Fahuwa alladhi yuksiru al-asnama fi baiti, na ndiye ambaye Atakuja kuvunja masanamu katika nyumba yangu. Wa huwa alladhi yuadhinu fawqa dhahra baiti, na ndiye ambaye atakuja kusimama na kutoa adhana juu ya mgongo wa nyumba yangu. Wayuqaddisuni wayumajiduni, atanitukuza na atanipaisha. Fatuba liman ahabbahu, bora kwao wale ambao watampenda. Wa ataahu, pamoja na kumtii. Wa wailun, na ole wao, liman abghadahu wa asahu, ole wao kwa wale ambao watamuudhi pamoja na kumwasi. Ndugu zangu, maneno haya Fatima binti Asad anatunukulia kile ambacho ameambiwa na Jibrail alayhi salam, kile ambacho amefahamishwa na Jibrail kutokana na utukufu wa huyu aliyezaliwa, utukufu ambao anatofautiana yeye na watu wengine wote, utukufu ambao baina yake yeye na masahaba wengine wote wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakuna aliyefikia utukufu huu. Ndugu zangu, mazazi haya na kwa utukufu huu aliokuwa nao Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib unapaswa kuenziwa miaka na miaka, bali unapaswa kuenziwa kila wakati kwa sababu ya utukufu huu, kwa sababu ya yeye mwenyewe ni mtukufu, utukufu ambao hakuna katika masahaba wa Bwana Mtume ambaye anaweza kufikia daraja hata kidogo ya utukufu ambao ameufikia Ali ibn Abi Talib salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Ndugu zangu, kuzungumza maneno haya na kuenzi utukufu huu wa aliyokuwa nao Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib haimaanishi ya kwamba tunawachukia masahaba wengine wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Haimaanishi ya kwamba hatuwapendi masahaba wengine wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bali kila sahaba tunampa nafasi yake, tunampa cheo chake kwa mujibu wa alivyokuwa na kwa mujibu wa uhalisia namna ulivyo. Lakini mfano huu tunauchukua hata kwa Mwenyezi Mungu na utaratibu wake, pale ambapo amemfanya Nabiullahi Ibrahim alayhi salam kuwa ndiye rafiki yake wa karibu yake, haimaanishi manabii wengine wote hakuwa nao karibu kiasi hiko. Pale ambapo Nabiullahi Musa alayhi salam alipokuwa ni kalimullah ambaye anazungumza na Mwenyezi Mungu, haimaanishi manabii wengine wote walikuwa si bora kwa kuwa Nabiullahi Musa alikuwa ndiyo kalimullah. Pale ambapo Nabiullahi Isa alayhi salam ambaye ni Ruhul Muqaddas, yeye ndiye roho takatifu, haimaanishi ya kwamba manabii wengine hawana ubora wala hawana cheo chochote mbele ya Mwenyezi Mungu. Pale ambapo tunasema Muhammad kwamba ndiye Habibullah, mtume wetu Mtume Muhammad ndiye kipenzi cha Mwenyezi Mungu, hiyo haina maana ya kwamba manabii wengine wote waliotangulia kabla yake hawakuwa na thamani, hawakuwa na cheo, hawakuwa na ubora wowote, kwa sababu kipenzi chake ni Mtume Muhammad.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Hivyo tunapozungumza ya kwamba Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam ni sahaba ambaye amezaliwa ndani ya Kaaba tukufu, ni sahaba ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenyanyua cheo chake na kumpandisha daraja zake, hatumaanishi ya kwamba masahaba wengine wote hawakuwa na kazi yoyote walioifanya katika Uislamu.
Hawakuwa na lolote au jukumu lolote ambalo wamelitekeleza katika Uislamu. Lakini miongoni mwa masahaba kuna wako ambao walipotoka na walitoka nje ya mstari kama aya zinavyotaja ndani ya Qur'an. Nitoe mfano mmoja katika Suratul Ahzab. Mwenyezi Mungu ameelezea wazi kabisa katika kipindi kile cha vita vya Ahzab au vita vya Khandaq. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu dhkuru ni'matallahi alaykum idh ja'atkum junudun fa arsalna alayhim rihan wa junudan lam tarawha wa kana Allahu bima ta'maluna basira. Mwenyezi Mungu anatuambia enyi waumini, anazungumza aya hii anazungumza na maswahaba wa Bwana Mtume Muhammad kipindi kile ambapo mtume mwenyewe yupo. Anazungumza na maswahaba kipindi kile ambacho mtume mwenyewe yupo, anataka wafikishiwe taarifa maswahaba wale kwamba kumbukeni pale ambapo vita vya Ahzab. Ahzab imeitwa vita vya Ahzab kwa sababu Mayahudi waliungana na Makureishi wote wakatengeneza zaidi ya jeshi la watu 10,000 kuuvamia Uislamu na kuumaliza kabisa ndani ya mji wa Madina, wakati ambapo Waislamu na jeshi lao lilikuwa ni jeshi la watu 3,000 peke yake. Kwa wingi ule wa jeshi la maadui mara tatu ya jeshi la Waislamu, wengi katika Waislamu ambao imani zao zilikuwa ni dhaifu, imani zao hazijakamilika, waliingiwa na uoga na wako ambao walirudi nyuma. Lakini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mwenyezi Mungu anampa bishara, anampa habari njema ya kwamba katika vita hii Mwenyezi Mungu anakupeni usaidizi wa jeshi jingine ambalo hamwezi kuliona. Jeshi hilo lilikuwa ni wale malaika ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewatuma kwa kazi maalum ili Waislamu watoke katika ule mtihani na washinde vita vile. Ndipo Mwenyezi Mungu anawakumbusha wale masahaba kipindi kile, anawaambia kumbukeni neema Mwenyezi Mungu, kwa sababu ule usaidizi wa Mwenyezi Mungu kuwatuma wale malaika, hakuwatuma washike panga waingie vitani, hapana. Aliwatuma kwa kazi mbili tu. Kazi ya kwanza ilikuwa kama tunavyoelezewa katika tafsiri, fi raf'i ma'nawiyati almu'minin, kukuza ile hisia za waumini, hisia za Kiislamu, kukuza uimara, uthubutu, kukuza nguvu zao kutoka katika nafsi zao na ndani mwao. Lakini pia walikuwa na kazi pia kwa ajili ya kulitikisa jeshi la wale maadui zaidi ya watu 10,000, kwa ajili ya kuangusha zile hisia zao na hamasa zao wasiweze kupigana. Lakini pia Mwenyezi Mungu alituma upepo mkali katika wakati wa jua kali, alituma upepo mkali ambao ulisababisha jeshi lile lishindwe kupambana. Yaani mtu pamoja na kwamba ni jemedari, lakini alikuwa hana nguvu ya kuweza kunyanyua panga. Hiyo ni neema ya Mwenyezi Mungu ambaye aliwashushia wale masahaba zake, masahaba wa Bwana Mtume katika wakati ule. Sasa anawakumbusha, kumbukeni kwamba Mwenyezi Mungu alifanya hivi. Na katika vita vile Mwenyezi Mungu, alitaka kuwakumbusha watu ya kwamba aliyesimama kuwaokoa Waislamu kipindi kile alikuwa ni mtu mmoja tu peke yake, ni Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib salatu rabbi wa salamuhu alayhi. Mmoja kati ya majemedari wakubwa katika upande wa Kiquraish ambaye alikuwa akiitwa Amr ibn Abdul Wud, alipoona sasa watu wanaishiwa nguvu, hawana tena hamasa ya kupigana, kwa uimara aliyokuwa nao aliweza kuruka na farasi wake kwenda upande wa pili walipo waumini na Waislamu pamoja na Bwana Mtume. Akawaambia kwamba nyinyi mnatuambia kwamba anayekufa katika vita anakuwa anaenda peponi.
Kati yenu nyinyi kuna yuko ambaye anataka kwenda peponi? Ni maneno ya kijeuri anayazungumza wakati wa uwepo wa masahaba wote wa Bwana Mtume, akiwemo na Mtume mwenyewe. Hakuna aliyenyanyuka isipokuwa kijana wa umri wa miaka 17 anasema ana ya Rasulullah. Masahaba wengine wote waliinamisha vichwa chini, kwa sababu aliyekuwa anazungumza ni Amru ibn Abdi Wud ambaye alikuwa anafahamika na watu wote, ujemedari aliokuwa nao na nguvu alizokuwa nazo. Nimeambiwa kwamba anayekufa katika vita anaenda peponi, kati yenu nyinyi hakuna ambaye anatamani pepo. Watu wote waliinamisha vichwa chini isipokuwa kijana wa umri wa miaka 17 tu. Anazungumza tena Amr ibn Abd Wud, anawaambia kati yenu nyinyi huko kuna yuko mwanaume ambaye anaweza kunifata kufanya mubaraza na mimi? Mtume anawauliza katika nani anaweza kuizima hii fitna hapa? Kulikuwa kuna masahaba wote ambao tunawajua sisi, wote wapo hapo, lakini kila mmoja alinamisha kichwa chini isipokuwa kijana wa umri wa miaka 17 tu anasema ana ya Rasulullah. Mtume anamwambia kaa, kwa sababu kuna wakubwa wako hapa. Amr ibn Abd Wud anaendelea kusema kati yenu ni hakuna mwanaume. Ni maneno kidogo yaliyokosa heshima, ni maneno yenye ujasiri uliopitiliza. Haya maneno hayapaswi kunyamaziwa kimya. Kisha akanyanyuka mara ya tatu Ali ibn Abi Talib, ndiye alienda kupambana naye, na baada ya kumshinda mtu yule, makafiri wale walilazimika kukimbia. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafi khalqihi ajma'in Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Qala Allahu ta'ala bismillahir rahmanir rahim. Ya ayuha an-nabiyyu ittaqillaha wa la tuti'il kafirina wal munafiqin inna Allaha kana aliman hakima. Mwenyezi Mungu mtukufu katika aya niliyoitanguliza mara ya kwanza katika Suratul Ahzab aya ya 9 na aya hii ya kwanza inamuelezea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ya kwamba hapaswi kutetereka, hapaswi kutetereka, hapaswi kuwasikiliza makafiri wala wale wanafiki, bali anachopaswa kukifanya ni kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtii yeye pamoja na kufanya yale ambayo Mwenyezi Mungu anamuamrisha kuyafanya. Ndugu zangu, maana haya maneno, sababu ya kushuka maneno haya kwa Bwana Mtume Muhammad ilikuwa ni pale ambapo makafiri wa Kikureish baada ya kushindwa katika vita vile vya Ahzab wakamfuata Bwana Mtume katika mji wa Madina na kumuomba wafanye sulhu, sulhu ambayo walipangiana kwamba tunakuomba ewe Mtume, kwa kipindi cha muda wa miaka 3 usiwatukane miungu yetu, usiwaseme vibaya miungu yetu, na sisi tutaingia kumwamini Mungu wako. Kisha baada ya miaka 3 mingine itakuja zamu yetu sisi, wewe utatakiwa utukuze miungu yetu sisi, Manata na Allata wal Uzza. Na kisha baada ya miaka 3 mingine wapeane zamu hiyo. Mwenyezi Mungu anamkataza hilo swala. Mwenyezi Mungu anamtaka asimamie ukweli. Mwenyezi Mungu anamtaka asimamie haki ilipo. Ndio maana anamwambia ya ayuhan nabiyyu ittaqillaha wala tuti'il kafirin, wala usiwatii. Kwanza muogope Mwenyezi Mungu na kisha usiwatii hao makafiri, usiwasikilize. Wal munafiqin, Na wanafiki. Kwa nini? Inna Allaha kana aliman hakim, hakika Mwenyezi Mungu anafahamu. Ya Mwenyezi Mungu ni mjuzi na ni mwenye hekima. Ndugu zangu, tunapozungumza kuhusiana na mazazi ya Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib, hatuna maana ya kwamba tunaangusha shakhsia zingine za masahaba wengine, na tunafahamu ya kwamba kuna masahaba ambao wamefanya makubwa sana katika Uislamu na wana cheo kikubwa sana katika Uislamu. Hivyo kumzungumzia Ali ibn Abi Talib hatuna maana ya kwamba tunapotosha au hatuwapendi masahaba wengine, bali kila sahaba tunampa nafasi yake kwa mujibu wa heshima na uthubutu aliyokuwa nao. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala amiril mu'minin Ali ibn Abi Talib. Allahumma salli wa sallim wa barik ala siddiqati tahira Fatimata az-Zahra alayha salam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala al-imamai al-huda al-Hasan wal-Husayn sayyida shababi ahli al-janna. Allahumma salli wa sallim wa barik ala a'immati al-muslimin al-Imam Zainul Abidin wal-Imam al-Baqir wal-Imam as-Sadiq wal-Imam al-Kadhim wal-Imam al-Ridha wal-Imam al-Jawad wal-Imam al-Hadi wal-Imam al-Hasan al-Askari wal-Imam al-Qaim al-Hujjah al-Muntadhar al-Mahdi ajjala Allahu ta'ala farajahu al-sharif.